Madai kwamba maafisa wa polisi wa Kenya waliotumwa kudumisha amani nchini Haiti watarejea baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kusitisha ufadhili wa operesheni ya kukabili wahalifu hatari nchini humo. Umoja wa Mataifa umethibitisha kwamba Marekani imesitisha msaada wa shilingi bilioni 1.7 kwa ajili ya shughuli za kumaliza magenge yaliyoteka sehemu za jiji la Port-au-Prince. Kulingana na mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi, hatua ya Trump haitakuwa na athari yoyote kwa misheni hiyo. Huyo hapa mwanahabari Laban Shaban na taarifa kamili.
And I'm very proud that even President Trump, with the new administration, supports Kenya's mission in Haiti to help the men, women, children of that nation.
Pengine rais hana fahari tena, huku nchi ambayo hutoa msaada mkubwa zaidi wa kigeni ikitathmini kufunga mifereji ya fedha kwa operesheni ya amani Haiti. Kulingana na Umoja wa Mataifa, Amerika imesitisha ufadhili wa shilingi bilioni 1.7 kwa shughuli ya kukabili magenge hatari katika jiji la Port-au-Prince. Rais Donald Trump amechukua hatua hii katika mpango wake wa kugandisha ufadhili wa kigeni kwa siku 90. Kule Haiti, magenge yaliyojihami kwa silaha za maangamizi yametawala jiji kuu na kuanza kuteka viunga vyake. Juhudi za amani za kimataifa nchini humo hutegemea msaada wa hiari na zimepiga hatua za kinyonga kuleta utulivu Haiti.
Oh yes, we have our economic teams working.
Ikikiri kuwa Amerika imeng'atuka katika kujaza kibaba cha hazina ya Umoja wa Mataifa kwa angalau shilingi bilioni 1.7, serikali imesema kuna pesa za kutosha kuendeleza operesheni hadi Septemba mwaka 2025.
The US government has, even after the pronouncement, there's been a waiver of support to the tune of $40 million, so that that is not frozen. The amount that has been affected is close to $15 million. And this we have from a very authoritative conversation with the US. Okay? And we hope it will be unlocked.
Kulingana na UN, kuna zaidi ya maafisa wa usalama 900 nchini Haiti kutoka Kenya, El Salvador, Jamaica, Bahamas, Guatemala na Belize. Hii ni kinyume na matarajio ya kuwa na maafisa 2500 wanaoongozwa na polisi wa Kenya. Kupiga jeki operesheni hiyo, angalau shilingi bilioni 14 zimekusanywa huku zaidi ya nusu zikitoka Canada, mchango ambao umetajwa kuwa mdogo sana.
But other countries that have been supporting, whether it is Canada and others, they have also, and by the way, even Algeria has supported.
Katika mtandao wake wa kijamii wa X, katibu wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni Korir Sing'oei amesema hatua ya Amerika kukunja mkono wake imepisha ukurasa wa kuhamisha operesheni ili isimamiwe na Umoja wa Mataifa kikamilifu. Kulingana na msemaji wa serikali Isaac Mwaura, uamuzi wa Trump hautasambaratisha misheni ya Haiti. Baada ya kuingia ikulu ya White House, Rais Trump aliamrisha kutathmini tena ufadhili wa Amerika ugenini, kuchunguza kama unaenda na sera zake za kujali wa Amerika kwanza. Laban Shaban, NTV.